Kaunti ya Kakamega wamekashifu vikali na hata kupinga hatua ya katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kubadili uongozi wa wawakilishi wadi ama mwakilishi wa wengi kwenye bunge hilo, wakidai kuwa hilo ni kinyume cha sheria na sheria yenyewe haikufuatwa. Hii ni baada ya Sifuna kuandikia barua spika wa bunge la Kakamega James Namatisi akimweleza kuwa nafasi hiyo ya mwakilishi wa wengi kwenye bunge hilo iliyokuwa inashikiliwa na Philip Maina imebadilishwa na kupewa Geoffrey Odiro. Wanachama wa Azimio wakiwemo wale wa ODM, KANU na MDP wamekerwa na hatua hiyo ya katibu huyo wakidai kuwa ilifaa alifanya maamuzi hayo bila kuwahusisha viongozi wote wa mrengo wa Azimio One Kenya.
We need wider consultation on weight issues, like having the changes in the leadership of the majority coalition in the assembly. As far as I'm concerned, we don't have any changes. And I'm doing wider consultation with the party leadership.
Sisi kama majority side hatujawahi kaa mkutano wowote kupitisha ya kwamba tunataka kutoa majority leader, na kama kuna mkutano yoyote ilikaliwa, lazima mimi kama chief whip nikuwe nime inform members wote kwamba kutakuwa na mkutano.
Ningewahimiza mtuite sisi watu wote wa ODM tukae tujadiliane, kama tuko na shida yoyote kuhusu maneno ya ODM hapa kwa bunge tutatue ili tuendelee. Hatutafurahishwa kuona ODM ikianza kusambaratishwa Kakamega County ili kufe.
Tukiondoka huko ni